Mtu anakopa kwa lengo zuri, mwisho wa siku anauza mpaka ma TV ndani, mpaka viti vya kukalia anauza. Sio pepo hilo? Kumbuka duniani kuna pepo la madeni, kuna roho ya nini? Ya madeni, ambayo ni pepo mchafu.
Yes.
Likikuvaa lile, utakopa hapa ili umlipe huyu, na utakopa hapa umlipe huyu, deni linazidi kuwa nini? Kubwa.
Yes.
Mwisho wa siku unaaibika. Maandiko yanasema hamtakopa, mtanini? Mtakopesha. Ukisha kuona wewe una mkono wa kukopa kopa, kaa magotini kwa Mungu.
Yes.
Mungu, hii laana imetoka wapi? Nani aliyenivalisha roho ya madeni?
Yes.
Nani aliyenivalisha roho ya kukopa kopa? Na kuanzia leo wewe roho ya madeni na kusemesha hapa, umekosea njia, ondoka, nenda kwa jirani.
Nani huyo? Ndio. Yes. Yes.
Muombe sana Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8:18 nasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Yes. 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 Yes.
Baba zetu ni nani? Wakina Ibrahimu, baba wa imani.
Amen.
Aliwapa agizo kwamba hamtakopa, mtakopesha.
Yes.
Alafu vinakushinda kurudisha, unahamia pengine, unakopa, unashindwa kurudisha, mpaka unaanza kuuza vya ndani, TV, sijui mafriji, maredio, makochi. Jipekue mara mbili mara mbili, kuna pepo mchafu yuko hapa kukufilisi.
Amen.
Na adui anapokutumia pepo la madeni, anakupa roho ya ukawaida kuzoea madeni, kuzoea madeni. Unaanza kusema mpaka msemo wa kipepo, hata serikali inadaiwa bwana, mimi nani nisidaiwe? Hata tena wanajifariji na msemo mmoja wa kipuuzi kwamba mdaiwa huwa afungwi. Tukienda mahakamani nitaagree kwamba nina deni, nitalipa kidogo kidogo, kwa mimi sifungwi. Yanazungumzika. Yana nini? Yanazungumzika. Hata serikali ina madeni, Mama Samia amekopa, kwa nini mimi nisikope? Hapana, Mungu anaweza kukumilikisha vya kwako.
Yes.
Kwa nini usimiliki? Sema ameni.
Ndio.
Maandiko yanasema zaeni mkaongezeke.
Yes. Yes.
Na mimi naachilia roho ya maongezeko kwa